Bondia HassanMwakinyo amepokea tuzo ya mwanamichezo bora kwa mwezi Januari 2024, tuzo ambayo imeandaliwa na chama cha waandishi wa habari za michezo yani TASWA, na Mwakinyo alipokea tuzo hiyo ambaye amekabidhiwa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Na mara baada ya kupokea tuzo hiyo, Mwakinyo alizungumza na waandishi wa habari na kusisitiza masuala mengi tu kuhusiana na tasnia hiyo ya ngumi, ikiwemo lile kubwa kabisa kwa watu kutaka bondia huyo apigane na bondia Twaha Kiduku. Mwakinyo alisema kwamba dau bado halijaweza kufikiwa la kuweza kupigana katika pambano hilo, lakini akisisitiza kwamba viongozi kutoka pande zote mbili waweze kukutana na kuyajenga juu ya pambano hilo. Mwakinyo pia ameshinda kuweka bayana juu ya kima cha fedha ambapo yeye anakihitaji ili kuweza kufanikisha kwa pambano hilo. Amesema kwamba hawezi kuweka hadharani, bali ni maongezi ya pande mbili ndizo yatakayofikiwa ili kuweza kuandaa pambano hilo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuwa mmoja wa miongoni mwa vijana ambao nagusa maisha ya watu wengi katika jamii yangu, katika taifa langu na sehemu nyingine ambazo watu wananifahamu. Nawashukuru pia waandaji wa tuzo hizi TASWA kwa kunipa heshima na kipaumbele kikubwa. Nafikiri ndio tuzo yangu ya kwanza katika career yangu ya boxing na maisha yangu kwa ujumla kubwa. Nimewahi kupata baadhi ya tuzo, lakini nafikiri hii ina maana kubwa sana kwa sababu mtu anaanza kukubalika nyumbani. Kwa hivyo kwangu ni sehemu kubwa sana kwa jitihada yangu binafsi na pia ni fahari ya nchi kulingana na ambacho nakifanya.
Kuna taarifa kwamba mkanda wa WBO unakwenda bungeni, kweli?
Sina hizo taarifa kusema kweli, lakini ikitokea sitashangaa kwa sababu ni taji kubwa ambalo linastahili heshima zaidi ya ambayo ipo sasa kwa watu, kwa sababu nafikiri watu wanahitaji elimu kubwa kuweza kutambua mataji ya wanaoshindana nao maboksa hao ni aina gani. Kwa hiyo wakishakuwa na elimu kubwa kuelewa vitu, nafikiri haitanihitaji nitumie nguvu kubwa au watu watumie nguvu kubwa kuaminisha kama hichi kitu kina thamani kama ambavyo kinaonekana.
Baada ya kushuka ulingoni Zanzibar, nini kinafuata? Pambano gani linafuata?
Mimi sasa hivi nafikiri kudefend title yangu ambayo kwenye beji yao ile wameweka kuna inatakiwa zisipite siku 140 au 120 au 160 kitu kama hicho, uwe umedefend ile title ndani ya hiyo miezi ambayo ndo itakupandisha rank na itakuweka high katika level yako ya international. Kwa hiyo nafikiri na focus kwenye hilo kwa sasa.
Kiu ya Watanzania kukuona ukipigana na Twaha Kiduku limefikia wapi hili? Mengi yanatajwa, mara kuna mtu kaeka milioni 700, Mwakinyo apate 200, huyu apate 300. Nini kinaendelea na hizi kauli za kwamba tayari kuna mtu yupo kwa ajili ya kutoa fedha ni za kweli?
Binafsi mimi sina taarifa hiyo kwa sasa kwenye mikono yangu wala kwenye management, lakini ambacho nina uhakika nacho kabisa ni kwamba mimi nina adabu ya maisha na nafikiri kila mtu ana adabu katika kitu anachokifanya. Sio jambo la heshima kuwa ni promoter au muandazi kusema kuna ofa ya milioni 200 njoo usaini mkataba, kuna ofa ya milioni 300. Hiyo sio adabu. Huwezi kumuita boxer mwenye title yake, mwenye heshima yake, kama unaita njiwa waje kula mtama, yani njoo usaini au saini tucheze. Sifanye kwa mwemko. Kama narudisha swali hili kwako nikisema kama let's say wewe ni muandaaji wa TV, utalitaka hili pambano kwa sababu ni pambano ambalo litaleta impact kubwa au income kubwa katika kazi yako. Ni pambano ambalo watu wote hao wanaosema atatoa milioni 100, 300, 700 ni kwa sababu wameona nguvu ya hilo pambano na hela nyingi ambazo watazipata. Why sisi tuliokuwa sababu ya hilo pambano tusipate hela kama ambazo wao wanatarajia kuzipata? Kwa hiyo sitaki kufuata hisia za washabiki kwa maana nikasirike kwa yanayosemwa nipigane, lakini pia sitakuwa mstari wa mbele kumsindikiza mtu katika utajiri. Mimi ni kijana maskini sana na niko katika kupigana kuamua familia yangu. Kwa hivyo kama vigezo na masharti vya matakwa ya timu yangu vitakidhi pamoja na watakaokuja kutuletea maombi, pambano litatokea, lakini silazimishi kwa sababu siko tayari kumsindikiza mtu kwenye utajiri. Tuna mifano ya maboksa wengi sana wakubwa katika nchi ya Tanzania ambao waliwahi kuwa na nafasi kubwa, lakini leo sisi baadhi yetu miongoni tumekuwa tukiwaongelea vibaya kutokana na vitu ambavyo walifanya kama ni mistake kwenye maisha yao, kitu ambacho najiahidi na nilishajiwekea ahadi binafsi sitakuja kufanya makosa ambayo yalifanywa na watu wengine. Kwa hiyo leo siwezi kukubali kupigana pambano ambalo Mwandaaji anaweza akatengeneza bilioni 20 mathalan kupitia pambano hilo. Kesho tukasikia Kigamboni ana apartment zake karibia 30 amezipata katika usiku wa pambano moja la mimi na yule bwana. Alafu miaka mitatu baadaye ionekane Mwakinyo anaomba Watanzania mchango asaidiwe akatibiwe goti India, hana hela. Watu watashangaa kwa sababu nimefanya mapambano makubwa ambayo yamebadilisha maisha ya watu hela, alafu maisha yangu hayajabadilika. Kwa hiyo sitamsindikiza mtu kwenye utajiri kama vigezo vyangu na masharti havitakidhiwa. Najua Watanzania wana imani sana. Ikitokea nina haja ya kuhitaji msaada wao watanisaidia, lakini wakiwa hawamensheni msaada wangu na jambo lolote ambalo nimelifanya kama makosa. Kwa hiyo siko tayari na hicho, na vigezo na masharti vikikidhiwa basi lipambano litakuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sana.
Vigezo na masharti yako ni vipi?
Nilishakwambia mimi siwezi kusema nitapigana kwa milioni 15 online. Siwezi kusema hizi habari, ni mambo ambayo sio ya adabu kwangu. Mimi nina uongozi wangu na hakuna pambano lolote hata katika niliwahi kupigana iliyosema Mwakinyo kapigana kiasi gani. Ni hisia tu za watu. Kwa hiyo uongozi wangu upo, watu wautafute kama wako tayari, lakini waje watu wenye hela. Siko tayari kumsindikiza mtu kwenye mafanikio.
Thamani ya pambano la Mwakinyo hivi sasa we mwenyewe unaisema inafikia kiwango gani?
Thamani ya pambano gani?
Kwa maana kwamba pambano lako moja ukipigana, thamani yake huwa ni kiwango gani?
Sijawahi kusema na sipendi kusema na sioni haja ya kusema, kwa sababu washabiki wanachotaka ni kuona nimepigana na nimeshinda.
Kwako kupambana na Twaha ni vigezo na masharti, sio kwamba unamwogopa.
Dau likifikwa, kwa sababu ukiachana tu na ushindani ambao upo kati ya washabiki na mimi na yeye, lakini bado ni pambano biashara ambalo kupitia hilo linaweza kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo likibadilisha maisha ya watu, libadilishe na maisha yangu mimi muhusika. Siko tayari kuwasindikiza watu kwenye utajiri, bado maskini nategemewa na wana Mogadishu, familia yangu ina njaa sana, kwa bado napambana kutoka hapa nilipo.
Ushawahi kumtuma kweli Twaha akupigie Dullah Mbabe?
Kwa nini nimtume anipigie Dullah Mbabe?
Kuna clip inatembea,
Yeye aliweka wazi kwamba
Hiyo clip inanionyesha mimi nasema.
Twaha anasema bwana jamaa aliyesema nipigie sana.
aliwahi kunituma.
Sasa mathalani nikuulize swali. Yaani ulingoni kuna mtu ambaye yuko tayari, bwana nipokelee simu yangu niletee, nenda akapigwe urudi nyumbani. Nani anakubali kupigana? Si wamepigana wameminyana. Majaji si ndio wameamua walivyoona. Maneno yangu yanaongeza chachu gani katika mtu?
Ni kweli yani mshawahi kufanya hiyo conversation kwamba
Ah, story bwana. Mimi sio mshikaji wangu, hajawahi kuwa mshikaji wangu. Hajawahi kuwa mshikaji wangu.
Twaha je, kwa mshikaji kabisa.
Hajawahi kuwa mshikaji wangu. Suma wallahi, Mwenyezi Mungu mmoja. Mimi bwana sio mtu mwenye jealous, nimenyoka sana. Sawa? Nilipata pambano langu la kwanza nilipigana na Anel Tinampei uwanja wa Taifa. Lile pambano nikawachukua maboksa wote ambao nimewakuta kwenye game muda mrefu wapo. Kuwapa nafasi waonyeshe vipawa vyao. Ile ndio pambano lililonikutanisha mimi na yule katika ulingo mmoja, lakini nje ya hapo sisi hatuna ushikaji. Hatuongei kwenye simu, hatutumiani message. Sasa ukisema ushikaji inakuwa sio kweli.
au zikubali piko za Twaha,
Ah, maneno yako bwana.
Inasema ni pambano la karne likitokea. Wanasema likitokea litakuwa ni pambano la karne.
Karne kwa maana vipi?
Kwa maana pambano la kubwa zaidi kwenye historia yote ya mchezo huu wa Afrika Mashariki,
pambano kubwa zaidi kutokea?
Sio tu karne, kuna uwezekano hiyo TV itakayofanya hilo pambano itakuwa ni pambano la kwanza kuwaingizia hela kuliko pambano jingine lolote ambalo watawahi kulifanya katika maisha yao.
hususan Tanzania. Ushawahi kujutia kupigana pambano ambalo ukagundua mtu mwingine kaingiza hela nyingi kuliko wewe?
Sijawahi kujutia kwa sababu kukosea ndo katika kujifunza, lakini sio boya tena.
Sam, pambano lako la Sam na lile pambano la mwisho.
La Samu hata kama ningepata nafasi ya kupigana bure ilikuwa inanitangaza kidunia, sijutii kwa sababu matunda ya Samu ndo yananifanya Mwakinyo huyu ambaye leo nimetoka kuchukua tuzo, leo nimekuwa bingwa WBO, leo napata heshima ambayo nastahili kulingana na nilipo. Kwa hiyo hainifanyi kujutia mzee.
Lakini kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, bondia Hassan Mwakinyo ameandika mara baada ya kupokea tuzo hiyo akisema kwamba katika alfa fupi iliyofanyika jana, moja ya kichwa cha habari cha mwandishi mmoja kiliandika kwamba bondia Hassan Mwakinyo amechukua tuzo ya mwanamichezo bora wa mwezi Januari. Hii leo tuzo zinatolewa na chama cha waandishi wa habari za michezo TASWA katika alfa fupi ya bonanza la mwaka lililoandaliwa na chama hicho. Mwakinyo alikuwa nayo ya kusema pia awali kumshukuru Bwana wa daraja na washukuru wapenzi waalikwa wote pamoja na aliyekuwa mgeni rasmi waziri wa habari na mawasiliano Mheshimiwa Nape Nnauye akimwakilisha waziri mkuu. Binafsi kwangu mimi Mheshimiwa Nape Nnauye ni miongoni mwa viongozi fasaha sana kuwahi kutokea nchini na ni jambo la furaha na huthaminika zaidi maishani kwangu kupokea tuzo hii kupitia mikononi kwako. Asante sana waandaaji tuzo hii ya TASWA, na asante pia familia ya wana Mogadishu na wasema zangu wengine mnaoguswa na mimi kote nilipo.
Sasa nini maoni yako kwa kile ambacho umekisikia alichokizungumza bondia Hassan Mwakinyo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Taarifa nyingi zaidi.